Leo Baraza la Madiwani la Halmashauri ya Wilaya ya Ikungi limeketi ikiwa ni katika vikao vya kisheria, na leo lilijikita zaidi kufuatilia utekelezaji na usimamizi wa fedha zilizotolewa na serikali, fedha zaidi ya bilioni 2 kwa ajili ya miradi mbalimbali ikiwemo ya maji, elimu na afya. Aidha, madiwani hao wametumia muda wao kumshukuru Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kuzidi kuing'arisha Tanzania kupitia miradi ya maendeleo.
Kwa nafasi hii kutoa taarifa ya milioni 25 kama ilivyotolewa na serikali. Kwanza ni shukuru serikali kuu kutupatia fedha hizi kwa ajili ya kukamilisha maboma madarasa mawili. Kata ya Mgungira imepokea milioni 25 na vyumba vyote vya madarasa viwili vipo tayari na madawati yako tayari 100 kwa fedha hizo hizo.
Sisi Masinda tulipewa shilingi milioni 37 na laki 5. Mpaka sasa tumetumia milioni 24 na laki 4 na 98,800.
Kata ya Bwaro ilipokea milioni 25 ambazo zimeanza kazi. Mpaka sasa vyumba vinne vimeshapigwa swing board na sakafu chini na madirisha tayari yameshaanza kutengenezwa mafremu.
Tumejadili hizi taarifa za kata, kwa maana hii miradi ambayo inaendelea kutekelezwa kwenye kata zetu ambazo tumepokea hizi fedha. Niseme tu kwamba ameeleza Mheshimiwa Pangazi pale na wajumbe wengine pia kwamba force ya county imekuwa ni msaada kwetu vizuri kuliko hawa kandarasi. Pengine hizi kazi ama hizi fedha ambazo tumezipokea hapa tungetumia wakandarasi, hizi kazi zisingekamilika kwa sababu kandarasi huwa inatumia gharama kubwa kuliko hizi ama fundi wa kawaida. Kwa hiyo kwa ujumla wajumbe hapo wameridhishwa na namna mafundi hawa wenyeji ambao wanavyoendelea hizi kazi kwa kukamilisha, kwa sababu kila maeneo mengi mmejionea wenyewe kwamba fedha mradi umekamilika, lakini pia fedha zimebaki kwa maana zitaenda kwenye miradi mingine ama majengo mengine. Niombe wataalamu ambao wanahusika kutoka ngazi ya halmashauri basi muweze kupita mara kwa mara kule kwa ajili ya maelekezo mbalimbali. Maana kazi ikiharibika ni sote wote tumeharibu. Mtu mmoja anaharibu, lakini baadaye tunakuwa sisi wote tuyafanya vizuri. Kwa hiyo niombe idara ile ya ufundi ama wale wasimamizi kina Katanga na wenzake basi waweze kusimamia kwa karibu, kutoa maelekezo kwa karibu zaidi, ili msisubiri mwende mwisho wa kazi. Mkisubiri mkaenda mwisho wa kazi imekamilika, inakuwa ni vigumu kutoa ushauri pale ambapo tunatakiwa mtoe ushauri. Kwa hiyo ni vyema mwende mapema kwenye hizi shule ambazo na mradi unajengwa, ili mtoe maelekezo yenu mapema, utaalamu wenu. Mkikaa mpaka siku ya mwisho mradi umekamilika ndio mkatoa ushauri, itakuwa ule ushauri hauna maana. Kwa hiyo nendeni mnavyoendelea kufanya sasa hivi, piteni kule kwenye hizo shule za sekondari ambazo zenye miradi, toeni ushauri mapema. Kufanya hivyo miradi itakuwa ni salama, itakuwa safi. Lakini kupitia baraza hilo, Mheshimiwa Wajumbe, niseme kwamba baada ya hizi kazi kukamilika ama wakati zinaendelea kutekelezwa, tutapita kuangalia hizo kazi. Tutaenda huko, ipo kamati ya fedha, lakini pia zipo kamati mbalimbali za kudumu. Kama iko haja, labda kamati mojawapo inataka ikajiridhishe na kazi yote ambayo inaendelea kutekelezwa kwenye halmashauri yetu, tutafanya hivi, tutaenda huko. Lakini kwa kuanzia baada ya baraza hili, niseme tu kwamba tutaanza kutembelea hii miradi kama mwenyekiti wa halmashauri, na kwa mujibu wa kanuni mwenyekiti wa halmashauri pia anaruhusiwa kwenda kujiridhisha miradi mbalimbali ambayo inatekelezwa kwenye halmashauri yake. Kwa baada ya baraza hili, waheshimiwa wajumbe, nitapita kote kule na makamu mwenyekiti, na ikipendeza naweza nikachukua pia na wenyeviti wa kamati za kudumu ili tukajionee kabla ya kamati. Nitaenda huko kuangalia miradi namna inavyoendelea kutekelezwa ama namna ilivyokuwa imetekelezwa, kuangalia kwamba je, hiyo kazi inaendana na taarifa hii tuliyopata hapa. Lakini nirudie kauli yangu kwamba kama kutakuwa na mahala watu wanaenda ndivyo sivyo, hata kule Sepuka tutaenda kwamba je, zile milioni 25 kama zimetumia zimeisha, zimefanya kazi gani? Lazima tukajiridhishe kwamba hii milioni 25 zimetumika vizuri. Lazima tukaangalia tukahakiki kwamba hii fedha ya serikali imefanya kazi iliyokusudiwa na sio vinginevyo. Lakini kama kutakuwa na mtu anapenyeza penyeza mdomo wake kwenye hizi fedha, tutafyeka. Tutafyeka mdomo mara moja. Yaani tutafyekelea mbali.